Karibu sana, mchezo mkubwa, mchezo bora katika uwanja wa Tanzania Kwaraa. Hii ndio maana halisi ya kwamba dabi katika mchezo wa leo.
Yeah, of course. Kwa watu ambao walikuwa wafahamu ama pengine wakusikia kile ambacho tulikizungumza kabla ya mchezo, unajua sisi Dodoma Jiji ni kama timu mbili zenye mwingiliano mkubwa sana. Yaani kama sio kiongozi wa Dodoma yuko Fountain Gate, basi Fountain Gate mchezaji atakuwa yuko Dodoma. Kwa hiyo kuna hayo mahusiano makubwa sana, kuna ufamilia ndani yake, kuna huo undugu, kuna ushikaji, lakini pia kila mmoja huwa anapambana kulinda heshima ya sehemu ambayo anatoka. Hicho ndio pekee ambacho huwa kinafanya mchezo wa Dodoma na Fountain uwe mgumu sana. Hiyo ni tangu zamani hizi timu zikiwa ziko madaraja ya chini, lakini tunashukuru Mungu, watu wameenjoy. Haikuwa bahati kwetu sisi leo kupata matokeo ya ushindi, lakini alama moja bado si haba sana, inaongeza kitu kwenye zile alama sita ambazo tulikuwa nazo, na pengine Dodoma Jiji anatakiwa mshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Tumetengeneza nafasi nyingi sana tofauti na wao ambavyo wametengeneza clear chances tano ambazo kama wachezaji wetu wangekuwa wangeongezwa makini kidogo, pengine tungezungumza leo bao tano, bao sita mpaka saba zingefika kwenye mchezo, lakini all in all mchezo umemalizika, tunakwenda kwenye mchezo unaofuata ugenini.
Ya mchezaji bora wa kwenu, maana kwamba mshambuliaji magoli matatu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara, una mwelezeaje kuhusiana na Selemani Mwalimu?
Selemani Mwalimu Gomez Andre Pierre, yule ndiyo atakayekuwa top scorer msimu huu. Ikalilini hii ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa sasa hivi yeye ndio kinara wa mabao na mabao matatu, kafunga mechi tatu mfululizo, ana mabao matatu Selemani Mwalimu. Kwa hiyo mwangalieni kwa jicho la utofauti, msimwangalie kwa jicho la mapenzi, lakini pia watu wamwombee dua. Ni mchezaji ambaye atafunga kwenye kila mechi, kila mechi atafunga ambaye atakayocheza Selemani Mwalimu, kama Mwenyezi Mungu atampa uzima. Ni mchezaji mzuri, ni tegemeo kwenye timu yetu. Mchezaji kufunga mabao 20 kwenye ligi ya Zanzibar msimu uliopita sio jambo ndogo. Kwa hiyo anafahamu nini ambacho anatakiwa kukifanya. Yeye ni goal getter, nadhani ndio star mpya wa nchi hii. Hakuna star mwingine zaidi ya Selemani Gomez kwa sasa.
Ya mwitikio mkubwa wa mashabiki katika uwanja wa Tanzania Kwaraa, nafikiri mwendelezo wa kile ambacho mnakifanya. Nini ambacho mnakiahidi zaidi mechi katika uwanja wa nyumbani, lakini pia wewe pia mnafanya vizuri pamoja na nyumbani, hii inasababishwa na nini?
Nafikiri watu wa Babati wana deni kubwa, sisi tuna deni kubwa sana kwa watu wa Babati kwa namna ambavyo leo unajua mpaka saa 9:30 hivi uwanja una magepu, watu hamna, nikapata wasiwasi nini kinakwenda kutokea, lakini baadaye wakaja from nowhere tu uwanja umejaa, uwanja umefurika, na sio kujaa tu, watu wa Babati wanashangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ni kitu ambacho ndugu yangu Moses William nilikaa naye pale juu, kilikuwa kinampa shida, alikuwa na pressure kubwa mno Moses. Angalia mpira Moses anapagawa. Kwa hiyo mshukuru sana Mungu kama ile tambiko lenu mlikolipikia kwa watu wale wagogo, mkalirudia tena.
Unaamini ushirikina?
Matambiko sio ushirikina kaka.
Unaamini kwenye matambiko?
Matambiko ni utamaduni wa sisi wa Afrika.
Unaamini kwenye football? Tunaamini kwenye matambiko.
Matambiko pia tunafanya.
Only waandishi, kijana ana furaha sana. Mkiangalia yeye na mimi, ndugu yangu anaonekana ana furaha mno. Mimi siwezi kuwa na furaha kwa sababu Fountain Gate ni kama watoto wetu, tumewalea wenyewe, na naweza kusema robo tatu ya wachezaji wao wametoka kwetu, kocha wao ametoka kwetu, tumempika wenyewe, alikuwa kocha wetu msaidizi. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hiyo quality ya timu hatuendani sana, kwa hiyo lazima wafurahi kutoa sare.
Ngoja kwanza, ngoja ngoja. Quality tunaizungumzia ni quality gani kaka?
Siongea Sheikh,
Sawa, hapo kwenye quality kwanza nakukatisha.
subiri basi, subiri basi nimalizie interview yangu jamani, subiri basi, butua butua utapaje?
Quality ipi unayozungumzia? Hii mbote mbote mliocheza? Butua butua. Timu haipiga hadi pasi tatu.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba wenzetu wanafurahia sare kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ni maajabu kwenye soka. Sisi ni kitu ambacho kimetuumiza, hatujazoea kutoa sare na timu ndogo, hilo hatujazoea.
Mmezoea kufungwa.
Tulikuwa tunajua kabisa kama tunakwenda kupata alama tatu, lakini ndio hivyo, sometimes mpira una matokeo ya kikatili na mpira pia una mambo mengi behind kwenye pitch na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kutoa sare na sisi tunajilaumu sana, na hata mwalimu ametoka amekasirika sana, kwa sababu ni kitu ambacho hatukukitarajia, ila ndio kimetokea kwa sababu ni football.
Yaani hamkutarajia kupata sare.
Wana kikosi kizuri, hatukutarajia kutoka sare na timu ndogo Sheikh.
Mlitarajia kufungwa.
Sisi tulitarajia kushinda, kupata matokeo, tulitarajia kupata matokeo.
Mlitarajia kufungwa. Kufungwa Sheikh. Sijana tumezungumza mimi na wewe. Mbona
Ukiangalia saikolojia ya ndugu yangu hapa, ana bashasha, ana furaha, anafurahia sare. Mimi naumia, sijui unanielewa vizuri, yani sijapendezwa na hii sare kwa sababu ukiangalia vizuri pia nachowapendea mashabiki wa Babati, wanapenda football.
utaumia sana. Utaumia sana.
Wamekuja kwa wingi, wamekuja kuangalia Dodoma Jiji. Ah, tumeleta jezi nyingi, zimenunuliwa jezi kwa wingi. Hawa wameogopa hata kuuza jezi. Yes, tumeuza jezi zimeisha na wanatudai nyingine.
Zile jezi tatu.
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuwashukuru wenzetu kwa mchezo mzuri, kuwashukuru waamuzi, mashabiki, lakini pia kuwashukuru wanahabari kwa sababu bila nyinyi hivi vitu tunakuwa hatufiki kokote. Kwa hiyo tunawapongeza sana. All in all ulikuwa ni mchezo mzuri, ni ndugu zetu kama alivyosema, mengine ni porojo tu za soka, lakini wana kikosi kizuri, wamecheza mpira mzuri, sisi pia halikadhalika, na tunawasubiri. Presha yao kubwa ni kwamba wanakuja Jamhuri. Jina la Jamhuri aka anaijua ni machinjioni, sijui umeshanielewa vizuri.
Yaani hapo tunakuwa tushatangaza ubingwa.
Lakini Moses, kwenye kitakwimu tunaona kwamba mmetengeneza nafasi chache zaidi pengine, lakini wao walikuwa bora pengine kwenye kila kitu katika mchezo wa leo. Unasemaje kwamba ninyi mmecheza vizuri katika mchezo wa leo dhidi ya
Football ilivyo, unaweza ukatengeneza nafasi hata 100, lakini alitengeneza nafasi moja akapata goli, mpira ukaisha kwa 1-0. Ndio football. Football huwa tunazungumzia dakika zile 90, umepata nini? Unaweza ukapossess wewe 72-22, lakini mwenye 22 akawa amepata goli. Haupati point kwa possession, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo pia sometimes tunaangalia pia na uwenyeji pia. Unajua mtu anapokuwa nyumbani zile home advantage ni nyingi, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri. Ziko mistakes, hatuwezi kukataa kwenye football, ziko mistakes nyingi ambazo zimetokea. Tumepoteza pia nafasi kadhaa, wao wenzetu pia walipata nafasi nyingi, nao pia walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo kama tunavyosema, sometimes ndio maana nzima pia ya dabi. Nadhani pia matokeo haya nadhani pia yamesaidia kuweka atmosphere nzuri kwa wenzetu pia. Inawezekana tungewafunga labda huenda wangefukuza benchi lao la ufundi labda na vitu vingine kama hivyo, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri all in all. Tumepata hiyo alama moja ni nzuri, tuna almost alama 5, tunasogea juu, yeah.